أعوذ بالله من الشيطان الرجيم.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillahi alladhi bini'matihi tatimmu salihin wa bikaramatihi ya'fu 'anil dhunubi wal hawat wa bifadlihi yadkhulu almu'minina wasi'al janat. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu wa khatamal anbiya'i wal mursalin. Qala ta'ala inna Allaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu 'alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammad salatan tayyiban mubarakan. Amma ba'd, watukufu wa Islam na wasiokuwa Waislam, wale ambao mnafuatilia chaneli yetu ya New Nuru Cinema, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametuwezesha tukakutana katika kikao hichi adhim sana, kikao ambacho tutatamalaki katika kuendea katika bahari ya ndoto au bahari ya motaji au bahari ya tunasema arruya, bahari ya ndoto, kwa sababu tunajua binadamu anapolala usiku anapata njozi au anapata ndoto mbalimbali. Kuna anayeota kheri, kuna anayeota shari, kuna anayeota vitu mbalimbali, na akahitaji apate ufasiri, kwa sababu kila unachokiota kina ufasiri ndani yake. Wawafaqani Allahu Ta'ala, ameniwafikisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kuweza kuitoa mada hii ya mwanamke ambaye atakayekuwa anaota ndoto hizi, basi huyo ni mwanamke aliyekuwa bora. Haimaanishi kwamba wanawake wote labda watakuwa wanaota ndoto hizi. Kuna wanawake watakuwa hawaoti ndoto hizi, lakini kuna mwanamke ambaye atakiwa anaota ndoto hizi, basi tunasema huyo ni mwanamke bora na kuna vitu atakuwa anavyo. Kwa hiyo hapo anatakiwa kumuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika ndoto zake hizo, lengo lake liweze kutimia. Siku nyingine tutakuja kueleza upande wa mwanamme. Mwanamme mwenye kuota mambo kama haya, na yeye ana baraka gani? Sawa, ana riski gani? Ana mambo gani? Tutakuja kuangalia. Lakini leo tumesema tuanze almar'alatun khablun, tumtizame mwanamke ambaye atakayekuwa anaota ndoto hizi, basi mwanamke huyu wa aina gani? Na kikawaida anakuwa ana baraka, anakuwa ana kheri, hata kama kaolewa, hata kama hajaolewa, hata kama ni mtu mzima, hata kama ni kijana, hata kama ni mzee, lakini ikiwa ataota ndoto hizi, basi wallahi alazim, hiyo ni moja katika baraka katika uhai wake wa maisha, na riziki inaweza kuja katika njia za mbali mbali. Wal maani, kwa sababu maana inma yahtaju almubtada an ya'lama sawa anna jami'i ma yara ala qismaini, kwamba mtu lazima atambue usiku anapolala kuna mambo mawili au kuna namna mbili za ndoto. Sawa, kuna ndoto za kishetani, qasmun min Allahi wa qasmun min ashaitani. Kuna ndoto za Mwenyezi Mungu na ndoto za mashetani. Sasa mara nyingi mtu huyu atakuwa akiota ndoto, lakini mara nyingi zinatokana na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ndoto zilizokuwa bora na ndoto zilizokuwa njema, ambazo kwa mwanamke huyu khablul mar'a atakapoziota, basi wallahi alazim, hata vijana sisi tunasema kwamba ni mwanamke wazari au ni mwanamke ambaye ana mazari. Kuna mtu anasema nimeoa binti, tangu nimemuoa mwanamke yule nimekuwa nina baraka kubwa sana, wallahi alazim, nimepata watoto, biashara zangu zimefunguka, mambo yangu yameenda vizuri, au nimeenda sehemu fulani kwenda kumposa binti yule, lakini tangu kutamka ile posa nataka kumposa, basi wallahi alazim mambo yangu yamekwenda vizuri, duka langu limefunguka, kwa sasa hivi ninajipanga ili kumuoa. Lakini kumbe yule binti ana mambo katika ibada zake, ana mambo katika njozi zake, imekuwa ni kheri. Hasa mtambue binti huyu wa Aina gani? Na kama wewe ni binti, kama wewe ni mwanamke, hebu zisikilize ndoto hizi, na zikikujia basi ujue kwamba wewe una baraka na una kheri na una riziki zaidi tu, utafute njia ile mradi ile baraka kuifikia. Kama huiwezi kuitafuta, basi sisi tupo watu wa ruya, tunaweza kukusaidia katika njia mbalimbali, tukakwambia fanya jambo fulani, fanya hili, ili mradi Allah akutie nuru katika ile baraka ambayo unayo. Khabalul mar'a, tunaweza kumchambua sasa mtu huyu. Khabalul mar'atun, mwanamke huyu fil manami, katika ndoto yake, yadullu annaha tuwadhafu ala amraha, atakuwa anaona mwanamke huyu katika ndoto mambo yake mengi, amraha, yale mambo anayoyapanga usiku atakuwa akiyaona katika ndoto yanatimia. Yani kama alipanga kikoba, alipanga kufanya biashara, alipanga labda kufungua duka, alipanga kufungua labda biashara nini, kampuni, alipanga kufanya kitu cha aina mbalimbali, anaona yadullu annaha tuwadhafu ala amraha. Amelala usiku, basi anaota huyu mwanamke jambo lile limetimia. Yani usiku anaota lile jambo limetimia. Yani kama kapanga jambo zuri la maisha la kupata pesa, naliona lile jambo limetimia. Watunalu minhu malan, na ataweza anapata mali, anapata mali. Yani tunalu malan, anakuwa ni mtu ambaye wa kupata mali. Yani kalala usiku, lakini anaota mwanamke huyu amepata mali. Wa ziyadatan namiyatun wa fakhratun wa izzi, na mwanamke huyu kuna ufahari katika maisha yake ya usingizi, yanaweza kumtokea ufahari wa aina gani? Anaweza kujiona yupo katika jumba zuri, anaweza kujiona yupo katika dhahabu, anaweza kujiona yupo katika mali, anaweza kujiona yupo katika, yani yupo katika, wanasema izi, kakusudia shekhe, manake yale maisha mazuri kabisa ambayo wathanaan hasana, ni maisha bora ambayo anayaona mwanamke huyu katika usingizi wake. Yani yeye haoti majini, akiota majini muda mchache sana, na mara nyingi anaota wale majini asafalia, wale maruhani alqudamati, maruhani wale wakubwa, labda wanamvisha nguo nyeupe, labda wanamfanyia vitu vya vizuri vizuri, ataota ndoto, lakini haoti ndoto nyingine inayotoka katika hii ndoto ambayo naeleza. Kwa hiyo wafanaan hasana, ndoto zake nyingi zinakuwa bora na nzuri. Hata akilala usiku akiamka asubuhi, anaweza kumpa bishara hata mume ikiwa kaolewa, akamwambia mume wangu, leo unakwenda kazini, lakini mimi niliota jana usiku kazini kwako kuna kitu kitatokea. Na kweli wewe mwanamume ukaenda kazini ukakuta kweli kuna jambo baya limetokea. Akalala usiku akakwambia nimeota sawa, katika familia yenu kuna jambo baya litatokea, na kweli katika familia yenu likatokea jambo baya. Yani ikawa wewe mwanamke sasa unapata bishara kupitia kwa mwanamke huyu. Huyu tunasema ni mwanamke mwenye baraka, khablul mar'a tunamwita mwanamke wa kheri na mwenye baraka. Simaanishi kwamba wote labda watakuwa kwa watu hivi hawana baraka. Mimi namuelezea huyu ambaye ana ru'ya maalum, ana ndoto maalum, sawa, ana vitu maalum ambavyo vitu hivi anatakiwa huyu ashughulikiwe tu, awekwe sawa, na akiwekwa sawa, wallahi alazim, kuna fursa kubwa katika maisha yake inaweza ikapatikana kwa kile ambacho amemuomba Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo watanalu hasanatan, ndoto zake nyingi zinakuwa ni bora na nzuri. Idha raa bihi khablun fa innama hammu taqilu khufyatun ali nasi, na anapolala usiku mara nyingi anaota yupo katika mikusanyiko ya watu, lakini watu wale waliokusanyika inakuwa yukhawafu au zinatu alayhi wa dhuhuri alkhablu, kwamba wale watu ambao wamekusanyika wanamhofu yeye, yani wanamuogopa yeye. Yani anaona kikundi cha watu, lakini wale watu ni kundi maalum, hawaoni labda sura zao, labda akiwaona sura zao, lakini lile kundi lote linamheshimu yeye. Haimaanishi wale ni majini au binadamu. Sawa, unaweza kuwa majini wakawa na kutii au binadamu, lakini anasema dhiyadatu alayhi hasana nasi yukhawafu alayhi. Usiku akaota kwamba kundi la watu vile vile linamheshimu. Unaweza mwanamke kulala usiku ukalala ukaona watu mbalimbali, lakini wale watu wanakuheshimu wewe, na wewe ukijiangalia ni mwanamke. Sawa, ukijiangalia wewe ni mwanamke. Tunajua arrijalu qawwamuna ala nisai, mwanamke sasa ndio mwanamume ndio kiongozi wa mwanamke, lakini wewe ukaota katika ndoto kwamba wewe ndiye unayewaongoza watu, yani wale watu wa usiku wewe wamekupa nafasi maalum.
Walkhabalu ziyadatin fi dunya, na hiyo ziada itakuja katika dunia. Ina maana hapa inakwenda katika masuala ya kuongoza watu. Yani ukiona usiku umelala unaongoza kundi la watu, basi khabalun ala khawaisi dunia, kuna jambo kubwa litakutokea katika dunia, unaweza kupata uongozi. Uongozi si lazima uongoze serikali, kikundi. Hata ukiongoza kile kikundi cha watu 10 tu, basi ni moja katika uongozi. Hata katika familia yako, basi ni moja katika uongozi. Na maana ni kheri ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amekupa, ikamate vizuri, ni moja katika kheri ya ziada. Wa dhakarin au untha min almar'atu alkhablu, huyu mwanamke ambaye tunamzungumza leo, mwanamke wa bora wa baraka, ru'yatiha, ndoto zake, yadullu hammin wa naqad wa umuru mustaturatun, ndoto zake mara nyingi sana zinakuwa umuri mustaturatun, zinakwenda ndani ya wiki, yani ndoto zake huwa hazikati. Kama akakata kuota atakata leo, kesho, kesho kutwa, lakini baada ya siku tatu zinakuja tena. Yani zile ndoto zinakuwa zinajirudia rudia kila ikifika kipindi, yani zinamuonesha kwamba hiyo ni kheri, wewe ni mwanamke wa kheri, wewe una mambo makubwa, wewe una mambo mazuri, wewe una mambo ya kheri. Zinamuonesha kwa haraka ili mradi atambue. Lakini wanawake wengine huwa hawatambui. Anaweza mtu kuoneshwa hivi, lakini akawa labda mlevi, akawa mzinifu, akawa hafanyi maswali, anakunywa, atajiuliza, kwa nini mimi naoteshwa hivi? Nimekaa msikitini, naota nimeacha ulevi, naota nimeacha mambo ya utwaghuti, lakini kwa nini inakuwa vipi? Wewe unaonesha wewe ni almar'atun khablul mar'a, wewe ni mwanamke aliyekuwa bora ambaye unaweza kuisaidia jamii na unaweza kufanya mambo makubwa katika uhai wako wa maisha. Wajabalun fil manami dalilu ala ziyadati alilmi wal amal, na mara nyingi sana wanawake hawa katika ziada zao za ndoto zao wanajiona wako lililmi wal amal, wapo katika elimu ya hali ya juu. Yani anaweza kulala mwanamke huyu akajiona anasomesha international, anasomesha vyuo vikuu, anaweza kulala kuona anasomesha madrasa, anaweza kulala kuona anasomesha katika makoleji mbalimbali, anasomesha makada mbalimbali ya afya, akawa anasomesha ndani ya ndoto anaona dalili hiyo ya kuona kwa uwezo wa Allah subhanahu wa ta'ala. Waliswaigin ala iftaraitahu ma la yadhkuruhu ghayru, na mara nyingi sana mwanamke huyu anapolala usiku, ma yadhkuru lahu ghairun, ndoto yake mara nyingi sana hawezi kuisahau. Yadhkuru lahu, huwa ni anakumbuka sana kile alichoota. Tofauti na wewe, labda unapolala usiku, labda unaweza ukaota jambo, lakini kwa lile jambo unalisahau asubuhi. Lakini mara nyingi khabaru mraatun, huyu mwanamke ambaye namzungumza leo, mara nyingi anakuwa ana kumbukumbu ya kile ambacho alichokiota ndani ya usiku, basi asubuhi ana kumbukumbu nacho na anaweza kukieleza correct kabisa. Unajua ndoto za mashetani zinakuwa zina mgawanyiko. Shetani anaweza akakotesha labda uko Tabora, akakutoa Tabora akakupeleka Zanzibar, akakupeleka Pemba, akakupeleka Unguja, akakupeleka Mwanza. Kwa hiyo unakuwa la yadhkuru ru'ya, huwezi kukumbuka ndoto. Lakini angalia mwanamke huyu jinsi alivyokuwa ana nyota kali, alivyokuwa ana uwezo mkali mkubwa kabisa, basi liyadhkuru lahu hakaman, lazima akumbuke ile hukumu ya ndoto ambayo ameiota. Na ndio maana asubuhi anakuwa ni mtu wa kwanza kuweza kuelewa kile ambacho alichokiota. Warubama tadallat alayhi humumatun wa naqdahu wa mujarahu ala adui, na mara nyingi sana maadui wanapotaka kumjaribu katika maisha yake, kwa mfano mchana mzima labda wakitaka kumtupia majini, labda uchawi, sawa, au hasadi labda katika familia yake, basi usiku anapolala mara nyingi anaona ule uadui unavyofanyika, mara nyingi anaona yale mambo yanayofanyika. Lakini sisi wanaume tunakuwa ni watu ambao hatupendi kuwasikiza, hatuwaamini. Na mwanamke akiwa mwanamke tena anaonekana mtu kama hana thamani, tena atatukanwa, ataonekana ni mtu dhalili. Lakini kumbe mtu hajui kwamba kwa mwanamke huyu huyu inaweza ikapatikana furaha, inaweza ikapatikana maisha mazuri, inaweza ikapatikana jambo ambalo jambo lile likawa kheri, lina maono, likasaidia katika mtu au katika sehemu au katika jamii bila mwenyewe kufikiria, kwa sababu mwanamke ana hizi humumatun kama alivyosema khabarun. Haya mambo wameyazungumza mashekhe zamani, hivi vitabu vya ndoto vimezungumza zamani kabisa. Hizi ni habari za kale ambazo mtu anaweza kujua katika ndoto. Kwa hiyo mwanamke huyu anapolala usiku, anapokumbuka jambo lake lile, ndo mara nyingi sana asubuhi anaweza kulielezea.
Akakwambia kwa mfano mume, bwana wewe, mimi nimeona leo usiende kazini, kuna mtihani mkubwa, basi jaribu kutafakar kwamba huyu mwanamke kwanza ni mwema, namuona ni binti mwema, namuona ni mke mwema, kwamba tafakar na jambo, kwa sababu huyu huenda akawa ana vitu kukushinda wewe, sababu innal mu'minina wal mu'minati, Mungu anasema a'adda Allahu lahum ma'firatan wa ajran 'azima. Kuna Waislamu wanaume wema na Waislamu wanawake wema wapo, Mungu amewaandalia maghfiratan, kuwasamehe, wa a'adda lahum ajran 'azima, na amewapa ujira mkubwa katika kheri ambazo wanazo. Kwa hiyo unapoona mwanamke yupo katika dalili kama hizi, au mwanamke anapojiona, au wewe mwanamke unapojiona una dalili katika hizi kwamba unaota ndoto lakini unakumbuka asubuhi kile ulichokiota, na ikiwa kile ulichokiota kwamba kina kheri au kina shari. Kama kina kheri unakipambanua, kama kina shari unakizungumza kwamba kuna shari fulani nimeiota sio nzuri. Hata katika familia kuna watu wanategemewa katika familia zao, wanakuwa wana ile ulwa, hata kama ni mwanamke, lakini watu wengi wanamtegemea kwa vile ni mwanamke, lakini ana vitu. Mwanamke lakini ana vitu ambavyo Mungu kampa, hakumpa mwanamme, lakini amepewa yeye. Tuangalie katika Ummul Mu'minina, wale mama wa Kiislamu, Aisha, Bibi Khadija. Bibi Khadija alitoa mali yake kwa sababu ya dini ya Uislamu mpaka leo ikasimama, kwa sababu ya kumpa support Bwana Mtume. Lakini je, angelikuwa mtu mwingine angeshindwa kutoa support? Lakini kwa hiyo na wewe unatakiwa umsupport binti huyu ambaye anatoa maono katika kuleta maisha, kuleta katika mitihani mbalimbali na kuweka sawa katika namna mbalimbali. Lakini vile vile almar'atu huyo alkhabalu anasema waadui, kwamba anaweza kuona maadui zake ndani ya ndoto, yani wale maadui wanaompiga, maadui wanaomsema, maadui wale ambao hawataki akae katika ndoa, hawataki afanikiwe. Kwa hiyo mara nyingi sana usiku huwa anawaona, na anawaona kwa bishara mbalimbali. Anawaona wengine kwa sura, wengine wanamjia tu kwa njozi, wengine wanamjia tu kwa vitendo, wanawaona, wengine wanamjia wanajifunika kaniki zao katika njia mbalimbali ambazo atakazokuwa anaona. Kwa hiyo hiyo ni dalili katika dalili moja kujua huyu almar'atul khablu kwamba ni mwanamke ambaye ni bora. Wa ala umumatun, lakini mtu huyu ghushak walhiyami rubbama daigi yajmaa baina alinathi wa dhukura. Allahu akbar, hili ndio jambo la muhimu sana kwa mwanamke huyu. Ghushaku humumatun, hapendi kukaa kupenda maisha ya dunia. Ghushaku ile kukaa wanasema vijana kujifanya kama mchipuo fulani, au kama ni mwanamke ambaye labda anapenda starehe, yeye hapendi. Ghushaku lahum walhiyamu rumat ala jamii ma baina alinathi wadhukura, hapendi kujichanganya baina ya mwanamke na mwanamme, yani hapendi makundi ambayo kwake yeye kwa jinsia yake itakuwa ni tabu kuweza kukaa. Yani yeye anapenda awe sehemu yake mwenyewe ya wanawake wenzake, kama ni wanaume sehemu yao, na anapenda kuona kwamba watu hawachanganyiki, yani anapenda kuona katika masala ya dini. Hapa inaingia zaidi dini, kwamba huyu ni mwanamke ambaye anaonekana hapa ni mwanamke mwenye dini zaidi, anaota ndoto hizi, lakini kumbe ana dini zaidi. Kwa hiyo kwa vile ana dini, labda anatoa pesa, anatoa mali zake sana kwa sababu ya Mungu, anasaidia mayatima, sawa, analea watu, anasaidia mashehe, maustazi, anasaidia misikiti, sawa, wale watu wa Mungu. Kwa hiyo Mungu anampeleka yajmaa baina yeye, hapendi kuona yale mambo ya anasa, yani anasa kwake imekuwa ni mtihani, na mara nyingi anaota ndani ya ndoto kwamba anasaidia watu. Mara nyingi akilala usiku anaota yupo katika sehemu labda kuna watu wanataka kuangamia, lakini yeye anakwenda pale anawasaidia. Mara nyingi anaota katika ndoto yake kuna matatizo, lakini yeye anayatatua. Kwa hiyo anasema shekhe, yajmaa baina alinathati wadhukura, hapendi kujikaa katika makundi yale, makundi ya kibabe, makundi ya kiunihuni. Yeye ni binti, kama ni binti basi anapenda mambo ya dini. Anaota yeye akilala usiku huota mambo ya dini tu, huota mambo ya Kiislamu, huota anaswali, huota anafanya adhkari, huota anafanya mambo ya ghairi fi mahallin wahid, na anapenda kujitenga eneo lake moja peke yake, yani anapenda kukaa peke yake akafanya ibada zake. Anakwenda kazini, amerudi kazini, kama kaolewa, anaingia ndani, anampikia mumewe, anafanya mambo yake ya ndoa, anakaa sehemu peke yake, anajitenga na kile kitako chake. Anasema shekhe, kile kitako chake maalum, yazraa shay'in, kuna kitu anatafuta. Basi ukiona hivyo anaomba kitu, anaomba kitu kwa Allah. Hasa Allah subhanahu wa ta'ala anamuona mwanamke yule, anamuona binti yule, kwa ndio usiku anapomletea zile ndoto za maono ambazo ni kubwa na zitamsababishia apate mali na apate neema kubwa ya watoto na neema mbalimbali. Yazraa shay'in fi ghairi mahallin, na mwanamke huyu anapochukua hata mti, anasema yazraa shay'in, akichukua ule mti, sawa, mti ule yaktubu hala fayadhharu alayhi, Akichukua ule mti akisema amekwenda kwenye shamba, kwa mfano kuna shamba lako wewe, labda una shamba labda, au labda una biashara yako, kama wewe mwanamume labda umemuoa yule binti, lakini ile siku ukimweka dukani, labda umemwajiri mtu akae dukani, yule mtu akawa anakuibia, lakini ukimweka yeye dukani unaona mabadiliko makubwa sana mwanamke yule, yani anauza sana, au akikaa yeye uso wake wa biashara, watu wanakuja sana kwenye biashara. Au tangu ile umkabidhi kitu, yani mwanamume unatakiwa umkabidhi kitu, kitu kile kinakwenda kwa spidi, unajiuliza inakuwaje, mbona mimi nikimweka mke wangu pale sawa, au nikimweka yule binti pale, mbona anakuwa na baraka, mbona mimi ninapata. Kuna watu shekhe washapata mali, nakwambia ni siri leo, washapata mali kupitia wanawake hawa, na baadaye wamewasaliti na wamewafukuza. Subhanallah, yani wamepata baraka katika neema ya maisha wa wanawake hawa, lakini baada ya kufanikiwa waliwafukuza, wakawapa talaka, wakawaacha, wengine wakawatimua katika mapenzi yao, wakawafukuza. Lakini kumbe yeye ndo alikuja na ile baraka, kwa sababu huyu ni mtu wa kheri na huwezi kumtambua. Kwa hiyo ile wahakama alayhi fayadhhara alayhi, anadhihirisha neema kwa Mwenyezi Mungu, na huwa anaomba alistiftai, kujifungua, sawa. Au yudkhilu dari lasi tajiran, na mara nyingi sana usiku mwanamke huyu ataota kama anavishwa taji, yani kuna watu weupe wanakuja kama mfano wa malaika, wanamvisha taji maalum. Taji lile ni la baraka, taji lile ni la kheri. Nimezungumza kwa ufupi, lakini wallahi hii mada ningependa niimalize hata dakika 40, lakini ina siri kubwa. Lakini ili kutaka kujua wewe namna gani wewe mwanamke bora kabisa. Unajua wewe utasema nimekusikia kidogo tu, lakini na mimi nitaka nijitambue vipi, na mimi naota hivi, shekhe inakuwaje? Basi insha Allah utakuja kwa namba zangu za simu ili tuzungumze al-khabarul mar'a, wewe ni mwanamke katika hawa, na kuna njia zako za kutoka huko ufanikiwe. Njia ambazo nitakupa ni njia maalum, na wewe unapoona dalili hizi, wewe ni mwanamke, basi ujue kwamba wewe una kheri, na hata kama uliachwa, umekuwa huna kitu, kwa mfano labda umeachwa, mume kakuacha, ndio na wewe una dalili hizi, umekuwa na maisha duni, basi ili kurudi katika hali yako ya kawaida na unaota ndoto hizi, basi inshallah nitafute kwa namba yangu ya WhatsApp tuzungumze, tujue jinsi gani kukusaidia kwa uwezo wa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sheikh Salum Damba, napatikana Vikindu, Magogo Matatu, Tanzania. Kwa wale ambao wapo katika nje ya nchi ambao wanaota ndoto hizi na ni wanawake wema kabisa. Haimaanishi wanawake wote sio wema, wanawake wote wema, lakini hawa ni watu maalum ambao Mwenyezi Mungu amewaotesha ndoto hizi, arruya min Allah, ndoto za Mwenyezi Mungu, na wana kheri ndani yake, ili kujua wale wanaume ambao wanataka kuoa. Anaweza mwanamume anataka kumuoa binti, akataka kuulizia habari zake, kuelezea mke huyu awe vipi, katika namna gani, maisha yake awe vipi, basi inshallah anaweza kunitafuta katika namba yangu ya WhatsApp. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.